Ukiangalia kuna kitu umesema, ukiangalia by that time Chibish, era yenu, by the way, you had a very good team. Pesa zikuwa kama saa hii, but ukiangalia the seriousness, zoezi, hata mimi nakumbuka, by the way, nilikuwa namalizanga tizi pale, unaenda tunalala, unalala kwanza.
Unajua sasa sisi mtu mwenye alikuwa anatupa sasa morali ya kucheza mpira alikuwa si unaelewa tu baba ya Marika.
Wanyama.
Noah.
Eh, Noah Wanyama, eh.
Noah Wanyama. Huyo mzee ndiye alifanya sasa sisi tukakuwa hard. Mazoezi yenye ilikuwa anatufanyisha, ukitoka tu kwa mazoezi hata uwezi tamani hata pengine hata ukae vile nimekaa hivi, ni kulala tu.
Unaenda kulala.
Sasa pengine mazoezi ni ngumu, alafu yani ana mazoezi unafanya kama yani zoja. Sasa ukikutana tu na mtu uwezi yani hata ukiwa tu na mwili ndogo anasema tu huyu mjamani mwanaume, sio mwanamke. Alafu tena anakutusi. Ukifanya tu mchezo anakutusi, anakutupa nje. Alafu unajua sasa sisi uzuri tena tulikuwa na management. Haikuwa inataka mchezo. Ukifanya tu mchezo na coach, jina yako imeenda kwa management.
Kwa management, kwa kampuni.
Kwa kampuni. Sasa wakikuja tu pengine kama umefanya tu makosa, wanakurusha nje. So uliona ilikuwa siku moja tulikuwa tunacheza na Tusker Kanduyi. Hiyo wakati ilikuwa Kenya Breweries. Alafu Fred nani huyu strikers wetu Francis Wanyonyi akatusi alimiss kufika, alimiss goal, lakini mashabiki akamtusi. Na mjamaa kumbe anacheza akiangalia huyo shabiki.
Nani Alimtukana?
Shabiki. Sasa mpira vile iliisha tu na akafuka waya na anaenda kuchapa huyo shabiki. Sasa vile walimchapa, walimsuspend tu miezi ngapi?
Mbili.
Miezi 2 bila kukanyaga kwa uwanja. Sasa tukasema ukifanya tu mchezo wanakutimua kwa uwanja tena mshahara sasa wanakata.
Pia mshahara ulipwi.
Ulipwi.